Kutoka jumba kubwa la Fursa Tanzania, naizungumzia COS One TV. Tunakuletea tena kipindi cha Fursa Plus Plus kama kawaida, na leo hii tuko katika jiji la Tanga katika maeneo ya Lushoto, wilaya hii hii ya Lushoto, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na fursa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuweze kusikia wadau wanazungumzia nini kuhusu fursa, wanaelewa nini kuhusu fursa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia maoni yako muhimu sana tuweze kupata kutanua wigo kuweza kujua fursa ni nini. Kupitia maeneo haya basi tunao wadau mbalimbali ambao tunaweza tukahojiana nao kwa ajili ya kuweza kusikia kile ambacho wanakizungumza, na mmoja wapo ni bro zangu hapa, naona yupo karibu kabisa ili tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Ndugu yangu, habari ya uzima?
Nzuri, habari ya kwako?
Safi kabisa. Unaongea na Frank Mtao kutoka COS One TV. Sijui unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Gaspar Shemdoe, ni mkazi na mwenyeji wa wilaya ya Lushoto.
Asante sana. Labda kabla sijaendelea ni kuulize swali ambalo linaweza likasaidia jamii nyingine kuweza kujua hiki kinachoendelea. Labda unafahamu nini kuhusu fursa katika maisha yako?
Fursa kwa ninavyoelewa, fursa ni ile hali ya mtu kutumia kile ambacho kiko mbele yake ambacho kinaweza kukamsaidia kujipatia kipato. Hususa naweza nikachukulia fursa ni katika swala la kilimo. Wakazi wengi wa Lushoto wanategemea kilimo kama shughuli kubwa ya uzalishaji. Hivyo tunatumia rasilimali tulizonao kama ardhi, tunatumia rasilimali tulizonazo kama maeneo ya upatikanaji wa maji. Hivyo hizo ndio fursa mbalimbali ambazo sisi kama watu wa Lushoto tunazitumia kama fursa. Kwa hiyo fursa ninavyotambua ni zile rasilimali ambazo zinatuzunguka tunazo kuzitumia ipasavyo ili kujiletea maendeleo katika eneo letu.
Asante. Turudi upande wako sasa, katika mazingira ambayo unayo mpaka sasa hivi katika maisha yako, ni ulishawahi kukumbana na fursa ya aina yoyote?
Of course niliwahi kukumbana na fursa wakati naishi maeneo ya Mtae, nilikwenda kufanya kazi kule. Hivyo
Okay, kabla ya hapo, Mtae iko sehemu gani?
Mtae ipo tarafa ya Mtae, wilaya ya Lushoto. Ni nje kidogo ya Lushoto mjini.
Sawa sawa.
Nilivyofika kule kufanya shughuli za kazi, niliweza kutumia rasilimali zilizopo kule maeneo ya yenye rutuba ya ardhi, hivyo nilipanda viazi na mwisho wa siku nilijikuta nimejikwamua katika kipato kidogo na kujiendeleza kidogo katika masuala mbalimbali ya kiuchumi.
Na kwa sasa katika maeneo haya Lushoto ambako naona sasa hivi unapiga suti, maanake mtu akishaangalia mazingira yako kwa kusema kama ni mkulima anaweza akaona ni kitu kingine tofauti. Unajishughulisha na nini labda?
Of course mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo, lakini pia ni mtumishi wa serikali. Hivyo tunatumia fursa mbalimbali katika kujikwamua, tusitegemee tu kwamba tunapata kitu kwa mwisho wa mwezi, lakini bali tunaweza tukapata njia nyingine ili tuweze kujikwamua, hususa swala la kilimo, ufugaji, kwa sababu maeneo mazuri ya rutuba yapo, tunaweza ukafuga kuku, ukapata mayai, ukapata nyama. Hivyo na washauri vijana wengine nao waweze kujishughulisha hususa shughuli ndogo ndogo, kufuga kuku, kufanya kilimo kwa ajili ya kujipatia kipato.
Asante sana mheshimiwa, lakini hebu nikuulize swali jingine kwamba mtu anapozungumzia kitu kinasema fikiri nje ya boksi, unaelewa nini kuhusu huo msemo?
Fikiri nje ya boksi ina maana lazima uwe na mawazo mapana kuhusiana na kile ambacho umezoea kukifanya, ufanye zaidi ya kile ambacho umezoea kukifanya. Kimfano, kusema kwamba fikiri nje ya boksi, naweza nikazungumzia katika masuala tofauti, kwamba mimi nimeshazoea kufanya biashara ndogo ndogo, kwenda sokoni, kwenda kuchukua mazao. Sasa ili nifikiri nje ya boksi, lazima nijue kwamba je, kile kitu naweza nikakipata wapi kwa bei gani ili kuweza kujikwamua zaidi. Kwa hiyo unafikiri nje ya boksi kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini pia kujua kwamba nitapata kitu gani kwa wakati gani. Hivyo kufikiri nje ya boksi ni kujikwamua kutoka pointi A kwenda pointi B.
Asante mtazamaji, ni kwamba fikiri nje ya boksi, fikiri nje ya boksi. Hebu niambie kwamba wewe kwa maoni yako, fikiri nje ya boksi ni nini ambacho unaweza kuwa na maoni nacho kuhusiana na hili neno fikiri nje ya boksi? Nikushukuru sana mheshimiwa kwa ushirikiano wako. Nadhani tuko pamoja katika mkoa huu wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kwa ajili ya kuweza kuangalia fursa mbalimbali. Hii ni Fursa Plus Plus.